Hamisa ameanza mwaka mpya kwa vitisho vikali sana na ametoa onyo moja kwa moja kwa familia ya Diamond Platnumz. Unajua mwaka jana bwana 2023 tumeshuhudia vitu vingi sana moja kwa moja kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, namna ambavyo Diamond Platnumz amekutana na watoto wake wote kasoro mtoto wa Hamisa Mobeto. Na mara ya mwisho ya Diamond Platnumz kuonana na Dylan mtoto wa Hamisa ilikuwa ni 2021. Hivyo kuanzia 2021 hadi sasa hivi 2024 hatujaona picha wala video mpya ya Diamond Platnumz pamoja na Dylan. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Hamisa pamoja na familia ya Diamond Platnumz hawapo katika maelewano mazuri, na kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa yule ni mtoto wa Diamond Platnumz, ila tu Hamisa ameshindwa kujishusha. Unajua Hamisa ni tofauti kabisa na wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao. Hapa kuna Zuchu, kuna Zari, kuna Tanasha Donna. Tanasha, Zuchu na Zari wote ni wanawake ambao wamekubali kujishusha kwa Diamond Platnumz na wote wanapatana, na sasa hivi Hamisa ndo hivyo yuko mbali kabisa na familia hii ya Diamond Platnumz, lakini huku upande wa pili Tanasha Donna na Zari wameshakuwa marafiki, Zari na Zuchu wameshakuwa marafiki. Hivyo Hamisa amesema Hamisa moja kwa moja kupitia Instagram jana ametoa ujumbe mkali sana kwa familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa sababu bado watu wanazidi kumwongelea Hamisa Mobeto, namna ambavyo hatulii, namna ambavyo anaonekana yuko matawi zaidi ya wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao, lakini pia namna ambavyo Hamisa amegoma kabisa kujishusha kwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Hamisa ametoa ujumbe huu moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat na watu wanasema kweli Hamisa sasa hivi amejipanga vizuri. Hamisa kupitia Snapchat kuna video mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti siku ya jana, na of course kama ambavyo unajua jana ilikuwa ni siku ya tarehe 31, hivyo Hamisa alikuwa na vibe kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba anaacha zile negativity zote nyuma ndani ya mwaka 2023. Sasa Hamisa kupitia hii video ambayo amerekodi mwenyewe akiongea, anasikika akiongea maneno yafuatayo. Amesema jamani, kwanza kabisa sasa hivi ni mtu ambaye atakuwa ni mtu ambaye hakei kabisa, hakei wala kujali vitu ambavyo vinaongelewa kuhusiana na yeye pamoja na familia yake, lakini pia anaomba sana maneno mabaya kuhusiana na familia yake yaishie 2023. Yani watu wote ambao wanapendelea kumwongelea Hamisa Mobeto pamoja na familia yake na ishu kama hizo, Hamisa amesema kwamba anaomba vitu hivyo viweze vikaishie 2023 na visiweze kuingia tena 2024. Unajua hapa Hamisa anamaanisha nini? Msanii Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa anamuongelea maneno machafu sana Hamisa kupitia Instagram kwamba yule mtoto itabidi afanyiwe DNA na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna video za mafumbo ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazipost kupitia Instagram zikaonyesha wazi kabisa kwamba yule mtoto wa Hamisa sio mtoto wake. Sasa Hamisa amesema mafumbo kama hayo na maneno ya hapa na pale hayataki kabisa ndani ya mwaka 2024. Ndio maana amesema amejipanga vizuri kabisa katika mwaka huu na ametoa onyo kwa yeyote yule ambaye ataharibu mwaka wake huu wa 2024 kwa kuleta habari za familia yake na vitu kama hivyo. Hivyo stori zake kuhusiana na mtoto na vitu kama hivyo, basi stori hizi ziishie 2023, huku 2024 Hamisa anataka amani na kuongelea na kufocus haswa kwenye issue nzima za biashara zake. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa Mobeto ameongea, na moja kwa moja watu wanasema jamani, hadi Hamisa ameongea hivi, ujue alikuwa ametuvumilia vya kutosha. Mwaka jana tumemfanyia makosa mengi sana Hamisa, tumemwongelea sana vibaya Hamisa. Kibinadamu wa kawaida inakuwa ni ngumu sana kuvumilia vile vitu ambavyo Hamisa amepitia mwaka 2023. Basi hapo chini tukutana kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako. Nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, nikushukuru na nikutakia siku njema.